Nikasema ngome nyingine ni hali ya kumtafuta mchawi wa tatizo lako ni nani? Mchawi wa tatizo lako ni nani? Watu wengi wanapopitia kwenye changamoto, wanapopitia kwenye mambo mengi makubwa, hatua ya kwanza wamekuwa ni watu wa kuwatafuta wachawi wa hiyo issue ni akina nani? Wachawi wa hiyo changamoto anayopitia au mchawi wa hiyo changamoto anayoipitia ni nani? Hata leo mtu akitokea ameumwa tu ghafla pap, anaanza kumtafuta mchawi aliyesababisha yeye aumwe ni nani? Haleluya. Na ukiona asili ya mtu huyu iko hivi, jua kabisa huyu mtu bado hajatenganishwa na madhabahu za kwao. Aha. Ukiona mtu anapitia changamoto au labda amepata taarifa fulani, alafu anaanza kumtafuta ni nani aliyesema, jua huyu mtu bado yupo kwenye mila za kwao, hata kama amesema ameokoka.
Amina.
Kwa sababu mtu ambaye ameokoka huwa atafuti aliyesema ni nani, aliyefanya ni nani. Yeye anaangalia tu kusuluhisha mambo yakae sawa.
Amina.
Sio kama unaelewa? Lakini asilimia kubwa ya wengi, hata kama anasema ameokoka, ikitokea changamoto fulani lazima atafakari sana, achimbue sana, yani mpaka mwisho wa siku. Sasa unapoteza muda.
Amina.
Mtakatifu yeye hana vita ya mwilini. Mtakatifu yeye vita yake ni ya rohoni. Kwa namna gani? Okay, umepata taarifa hiyo, sawa. Aliyekwambia sijui na sitaki kumjua, mimi naingia magotini kwa Bwana.
Amina.
Lakini wengi wanatafuta sababu, ni nani aliyekwambia jambo hili ili itokee nini? Haitakusaidia. Imagine imetokea taarifa, huenda ni kweli umefanya, alafu anakuja mtu from nowhere tu, anakuja kukwambia bwana, nimeambiwa umefanya hivi na hivi. Kuna maana gani ya kwanza kuuliza ni nani aliyekwambia? Kwa hiyo wengi wamekuwa wanamtafuta mchawi wa maisha yao, au wanapopitia changamoto, hali yoyote ile, fulani yoyote ile, anapopitia tu kwenye ile hali, amekuwa akitafuta, je, aliyesababisha ni nani? Kwa lugha nyepesi, mtu kama huyu ni mpiga ramli, hata kama hajaenda kwa mganga wa kienyeji. Anapiga ramli kujua hii shida imetokea wapi. Bwana akatutoa huko. Kuanzia leo vita yenu si ya mwilini, ni ya rohoni. Kwa sababu ukianza tena kufikiria ni nani, utaenda pale, hey, ulifanya moja mbili tatu. Sasa kinachoendelea ni nini? Mwenzako amejipanga, yeye yuko mwilini, wewe uko rohoni. Amejipanga, ana silaha zote za mwilini, wewe hauna. Kinachotokea ni nini? Kesi. Shalom. Shalom. Hebu angalia kitabu cha Isaya, ndio utaona kitu ninachosema. Isaya, kabla tujaendelea tu kwenye jumbe yetu nzuri pale Isaya 2:6. Nazungumza kwa habari ya mtu ambaye anatafuta sababu, manake huyo ni mpiga ramli tu. Sema amen. 2:6. 2:6 anasema hivi, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti. Maana wewe Bwana umewaacha watu wako nyumba ya Israeli. Ishu inakuja, kwa nini umewaacha? Anasema kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti. Angalia, nikasema hata kama mtu ameokoka, lakini mtu huyu yupo kanisani anamwabudu Mungu, ikitokea changamoto anaanza kupeleleza hii changamoto imetokea wapi. Hauko na Bwana. Utaniuliza, hamna, mbona lazima ujue changamoto imetokea wapi ili upate kuziba ule mlango? Sawa, kuna mambo, lakini kuna mambo mengine haina haja kujishughulisha, ni jambo la kumwachia Bwana. Bwana ndio mpiganaji wetu.
Amina.
Haleluya. Anasema maana wewe Umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Kawaida za mashariki ni ile hali ya wewe umetoka kwenye familia ya mama Muamori, baba sio Muhiti, umetoka kwenye ile na kitovu hakijakatwa, umeondoka na asili yote ya kwenu. Hata kama umeokoka, lakini kuna asili bado inakutesa. Unasema mimi nikiumwa kwetu tunachumaga mwarobaini tunakula. Hiyo ni asili ya kwenu, hatukatai. Lakini je, ni nani amekuja kuthibitisha? Ni nani alikwambia kwa habari ya mwarobaini ni dawa? Unakuja kuona kumbe baba yako alikuwa na yeye kama ni mganga wa kienyeji, kama sio mganga ila kama ukichuma mpela, majani ya mpela ukila tumbo linakata. Ni kweli, ni asili ya kwenu. Hata umeokoka bado una ile depo ya man. Sio kama unanielewa? Yaani unaona kama kuna watu bado hawajaelewa, hawajafunguliwa. Maana wewe Bwana umewaacha watu wako. Kwa nini umewaacha? Anasema kwa sababu wamejaa kawaida ya mashariki na wao ni wapiga ramli kama Wafilisti. Ni shida hii imetokea. Ehe, tuanze ramli. Nani aliyesababisha shida hii? Mfano, sema amen. Unaamka asubuhi, unajinyosha, umebeba mswaki, umeweka dawa, unatoka nje uende kupiga mswaki, unakuta kuna kinyesi nje. Itatokea nini? Nani ameelewa? Unatoka nje tu mlangoni kwako unakuta kuna kinyesi cha mtu. Utaanza, nani? Mbona wananijaribu? Sasa ngoja kwanza niende nikatafute ni nani aliyefanya hivi. Haina maana. Yaani haina maana kutafuta nani aliyefanya. Wewe chukua tu chepeo pale, chukua, toa, peleka. Endelea na mambo mengine. Ukianza kumtafuta nani, huenda imefanyika vile katika ulimwengu wa roho kukutia hofu, ufungue mlango wa hofu ili shetani aingie akae pale. Alafu anatulia kimya. Kwa sababu imetokea hivyo ili akutie hofu. Amejua katika roho hakuwezi, afanye mbinu gani? Anasema okay, nifanye hivi. Anafanya hivi. Ukitoka tu pale unaanza nani, nani, nani. Hapo tayari ukianza nani, maana yake tayari na wewe ndio kama wale baba zako waliotangulia. Ikitokea changamoto yoyote wanaenda milimani kuuliza ni nani. Shalom. Isaya 19. Tuone kitu kizuri tena. Nazungumza kwa habari ya mpiga ramli ili ujue kanisani nako kuna watu wanaopiga nini? Ramli. Sio lazima uende kwa mganga, yaani kuna watu tu ile tu kujua nani nani wanapiga tu ramli. Sema amina. 19 Isaya, Bwana Yesu apewe sifa sana. Isaya 19 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuone hapo anasemaje. Isaya 19 anasema hivi: Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha wa Misri juu ya Wamisri, na watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji, na ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Mfano leo pale nyumbani amesema hapa kwamba ataweka uadui hapa namba 2, nami nitawaamsha wa Misri juu ya Misri. Nyumbani kwenu imetokea kaka, dada, mfano mpo watano, kuna dada, kuna kaka, kuna dada, kuna kaka, hivyo hivyo hadi watano. Alafu imetokea familia inazozana, inagongana, yaani familia haielewani, huyu na huyu, tena ni wadogo wote, huyu na huyu hawaelewani. Tunapomzungumza Misri, Misri kama mtu mmoja anaitwa Israeli, sema amina. Israeli na wana wa Israeli. Sasa wale wana wa Israeli wanakuwa hawaelewani wao kwa wao. Nikasema hivi, ngome nyingine ni hali ya kumtafuta mchawi wa tatizo lako ni nani. Hapa Bwana anafanya hili jambo ili hawa watu wa Misri wasielewane, wagongane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao kwa sababu maalum. Sema amina. Leo imetokea kwa ndugu, mmekuwa hamuelewani, Bwana Yesu apewe sifa sana. Kati yenu kuna kamtu kamoja kameokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ambapo kameokoka ndio wanakategemea, hata kama hawamwambii kwamba wewe unatusaidia, lakini ndio wanamtegemea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imetokea migogoro inagongana gongana gongana, alafu wamekosa majibu, wanakuja kwako, wanakwambia bwana, sasa hizi familia yetu imekuwa haieleweki, huyu anagongana huyu, yani hatuelewaki. Wewe hatua ya kwanza utasemaje? Umeokoka, unatakiwa kwenda kuamua ile familia, unafanyaje? Utasemaje? Sawa, utawasikiliza, ndio wamekwambia. Kama hapa neno la Bwana limesemaje? Limesema hivi, nami nawaamsha wa Misri juu ya Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake. Huyu akikwambia anakwambia mbaya, na huyu aliyeambiwa mbaya anakugeuzia anamwambia huyu mwingine mbaya. Wewe ndio umekaa mwamuzi, utafanyaje? Utaamuaje? Nataka nijue tu hekima yako, utafanyaje? Manake wakikosa jibu kwa mlokole, wanaenda kwa waganga na kwa wapiga ramli kama ilivyosema Biblia. Wewe utawaambiaje? Utawasuluhisha? Sema amina. Sema amina. Mwingine atafanyaje? Haleluya. Haleluya. Mwingine atafanyaje? Tawaombea. Mwingine anasema ngome nyingine ni hali ya kumtafuta mchawi wa tatizo ni nani? Tatizo lako ni nani? Tatizo la ukoo wako ni nani? Tatizo la Tanzania mvua upande inanyesha upande hainyeshi ni nini? Shalom. Tatizo la ndoa yako ni nini? Tatizo la kuacha kazi ni nini? Tatizo la kutokupona ni nini? Manake kuna watu wanatafuta mchawi wa tatizo ni nani. Angalia kitabu cha Injili ya Yohana tupate maana kamili. Tuende angalia hapo. Tutafika tu mahali ambapo nataka tufike kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Injili ya Yohana 5:6 hadi 7 ba. Injili ya Yohana 5:6 hadi 7. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, angalia shida inayokuja hapo. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birika. Sasa swali na vile anavyojibu ni tofauti. Hapo anakuja kuona kwamba hata ugonjwa wake huu, hata Yesu angekuwa na roho ya huruma angemwacha na ugonjwa wake. Kwa nini? Unaulizwa, je, wataka kuwa mzima? Anatafuta mchawi wake ni nani? Unajua mtu akiwa mgonjwa, kila anayemwona mbele yake anamuona ni mbaya. Ndio kilichotokea kwa huyu mgonjwa aliyekaa miaka 38. Kimetokea nini? Ni hivi. Yesu amemuona, amesema amekaa hali hiyo miaka mingi, siku nyingi. Akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Jibu ni nini? Ndio au hapana. Yaani jibu, nataka kuwa mzima au sitaki kuwa mzima. Kwani Yesu hakujua kuwa huyu ni mgonjwa na anahitaji kuwa mzima? Alijua. Lakini alitaka kuona, je, huyu ndani yake amekuwa ni mtu wa kawaida ya zama zilizopita au anajua kuwa amesimama na Yesu? Leo watu wana Yesu lakini bado yani wapo kama hawana Yesu. Kwa namna gani? Angalia. Anasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Manake kwa lugha nyepesi alikuwa anawashtakia, anamshtakia Yesu wale watu ambao walikuwa wanaenda kabla yake. Yaani anataka kwenda, wao wanawahi. Kama alikuwa ni kipofu, akienda yeye anapona, anarudi anashangilia. Maana huyu kama alikuwa hawezi, maana alikuwa ni nini? Ni ameparalyze. Tuseme hivi, si ndio? Maana akijisogeza viungo havisogei. Yuko pale pale. Sasa anasema, angalia. Anasema, wataka kuwa mzima? Jibu ndio. Mimi Nasema hivi, kila nikitaka kwenda wanakuja wengine. Yesu tu atakuwa moyoni mwake. Alisema huyu nikiendelea kubishana naye, huyu anapoendelea kutafuta mchawi wake ni nani huyu, atabaki hapa hapa. Mimi sitaki kusikia mashtaka ya nani, sitaki kumjua mchawi ni nani. Ninachotaka wewe unataka kuwa mzima.
Amina.
Leo Yesu anakuuliza, unataka nikutendee nini? Unaanza maswali mengi. Unataka nikutendee nini? Acha kusema jirani yangu jana alinifanyia moja. No, nakuuliza wewe unataka nikutendee nini? Sina habari ya kumtafuta mchawi wako. Kama ni mchawi wewe na mimi nimejua fulani ana shida na wewe. So nakuuliza wewe unataka nikutendee nini? My God, my God. Yesu anakuuliza wewe.
Amina.
Watu wengi wanashindwa kupokea kwa sababu mbona nimeenda kwa fulani sijapona, mbona nimeenda kwa fulani sijapona, mbona nimeenda Yesu amekutana na wewe. Acha kusema mimi wakati nasogea mwenzangu anawahi baraka yangu. Hapana, wewe ninajua umekaa miaka mingi, ni kweli kujisogeza huwezi. Unataka kuwa mzima?
Amina.
Jibu ni nini?
Amina.
Jibu ni ndio. Lakini anaanza kujihoji maswali mengi kwamba Bwana, mimi ninapotaka tu kwenda maji yanapotibuliwa kuna mtu mwingine anatangulia mbele yangu. Kwani mimi nimekuuliza hayo? Ingetaka kuyajua hayo, si ningeanza story? Maana hapo ningeanza story, hebu tukae tuongee. Wewe umekaa miaka mingapi? Na hapa nitazungumza vizuri. Anauliza, wewe umekaa miaka mingapi? Hali hiyo imekupata siku ngapi? Una miaka mingapi? Au miezi mingapi? Anaanza kueleza. Ehe, imekuwaje? Mbona siku zote hizo wenzako wanaenda, wako hapa, wanapona, wanarudi. Wewe shida ni nini? Maana wangeanza kuongea pale na Yesu kujadiliana. Lakini Yesu alipofika tu, ehe, unataka kuwa mzima? Bwana, mimi hakuna mtu wa kunitia birikani. Anatafuta mchawi ni nani? Ushaimwona mtu aliyeumwa ukimwi? Mtu aliyeumwa ukimwi kila mtu kwake anamuona ni mbaya. Ikifikia hali ile mbaya, sio ile hali ameshakuwa yuko vizuri anatembea anajitafutia. Yaani ile hali ikiwa mbaya amelala kitandani, kila anayekuja kwake ni mbaya. Sasa Yesu amefika, yeye unataka nikutendee? Nakwambia ndugu zangu wamenitupa. Nakwambia hivi, yani ndugu zangu wamenitupa mimi, na chozi linatoka. Wamenitupa mimi. Nikiwapigia simu saizi hawapokei. Unataka nikutendee nini? Yaani Yesu mimi naona alikasirika. Niseme ukweli. Yaani kuna hiyo hali iliingia ndani yako. Wewe nakuuliza unataka nikutendee nini? Acha kumtafuta mchawi wa shida yako. Unataka nikutendee nini? Yusta unasemaje? Unataka nikutendee nini? Mimi nakwambia ndugu zangu ni kweli wananipenda kweli. Nilivyokuwa na hela tulikuwa tunakula wote vizuri. Sasa hizi nimefilisika, naona wamenitenga. Unataka nikutendee nini? Baba nimefilisika, nataka hela. Inatosha.
Amina.
Ndugu zangu mimi sasa mimi nashangaa kweli. Tulikula nao sawa, tulisambua sambua wote sawa, lakini sasa hizi wameniacha mimi. Yaani anafungua mlango tena wa kumsababisha Yesu aingie kwenye huzuni wakati alikuwa na power ya kumponya. Unajua unapokuwa na maelezo mengi, sema amen. Unapokuwa na maelezo mengi kuna shida. Ndio maana Yesu alikuwa anauliza, unataka nini? Nikutendee nini? Nataka kupona, nataka hiki. Ndio. Maelezo mengi yanachanganya. Yaani mtu anashindwa ashike hili ashike hili, yanachanganya. Ukitaka kumsaidia mtu, sikiliza. Asiwe na maelezo mengi. Aseme tu nimefanya 1 2 3, nimefikia hapa, nimefikia hapa. Okay. Pita hapa. Inatosha. Akianza mlolongo utaenda we, utakaa we, utasubiria, utachoka. Hata kama kuna kitu ulitaka uachilie, kinakuwa why maelezo. Unataka nikutendee nini? Nataka kupona. Hiyo habari ya nilikuwa na ndugu zangu, nilikuwa na mama yangu amekufa, nilikuwa na baba yangu amekufa, alikuwa msaada wangu wa karibu, hawa waliobaki naona kama siwaelewi.
Kama baba na mama amekufa, mimi ni baba wa wajane, niko hapa. Unasemaje? Unataka nikutendee nini? Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimtafuta mchawi wa shida yao ni nani? Hawawezi kufanikiwa kiwepesi kwa sababu ya kumtafuta mchawi wa shida ni nani. Hata wanafunzi kuna mahali wakaanza kutafuta mchawi wa hiyo shida ni nani. Na kuna wachungaji wengi sasa hivi wana tabia hiyo. Hujaelewa. Hujaelewa. Mimi sisemagi watu najua, lakini nafundisha kitu ukielewe. Soma hii Yohana 9:1-3, utaelewa kitu ninachosema. Mimi nakwambia ukweli, utaelewa kitu ninachosema. Twende hapo. Yohana 9:1-3. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi ndio hapo, wanafunzi wa Yesu. Na sisi wachungaji ni wanafunzi wa Yesu. Sema amen. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, ni mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Manake wakaanza kutafuta shida huyu mpaka akazaliwa kipofu. Manake hapa kuna mchawi aliyesababisha huyu azaliwe kipofu. Je, tunauliza Rabi, ni mama yake alitenda dhambi mpaka huyu akawa kipofu, au yeye mwenyewe ametenda dhambi? Mwalimu akasemaje? Mwalimu akasemaje? Akasema Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Niambie, pale jirani yako ni nani? My pastor. Pastor. Pale jirani yako ameokoka hajaokoka? Hajaokoka. Na usiku naonaga kama kuna watu wanakuja wale wanapiga nyanga kiki, sijui wengine wale wanapiga manini usiku. We, I say we, sisi hatuna hiyo. Nasema sisi hatuna hiyo. Sisi tuna ile mwana wa Mungu, nimekaa hapa, basi ulinzi wa Mungu utakuwa. Wapige manyanga, wazunguke na matarumbeta, mimi nalala usingizi mnono. Shida ni kutafuta mchawi ni nani, ndio maana unapitia hiyo changamoto. Lakini ukijua siri hii, Yesu anasema hakuna aliyetenda dhambi ila kazi ya Mungu idhihirike ndani yake. Ukiona hata mimi sema amen, naanza kupeleleza peleleza, ilikuwaje, imefanyaje, elewa kabisa hapa kuna question. Natafuta tu kajibu ili nikupatie ili ulizike nako. Yaani sijuelewa. Unakaa na nani? Jirani yako ni nani? Umepanga na nani? Hebu niambie, yule anafanyaga nini? Ameokoka hajaokoka? Kinatokea nini? Hamna. Natafuta kajibu ili nikubandikize ulizike. Ameokoka? Hajaokoka? Yuko upande wa kulia au wa kushoto? Yuko mbele au nyuma, yuko katikati? Bwana yupo pamoja na wewe. Haleluya, Bwana Mungu. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatafuta mchawi wa tatizo ni nani? Hatutafutagi mchawi wa tatizo ni nani. Ukitafuta mchawi wa tatizo ni nani, hautafika. Hautafika. Wewe jitathmini wewe mwenyewe. Jitafute wewe mwenyewe. Jiangalie wewe mwenyewe. Kwamba mbona mipango yangu haiendi? Kwa nini haiendi? Nimekosea hapa. Mimi sio nianze kutafuta, mimi nimekosea hapa. Nikuulize, kwani Mungu si anatoa kwa wote? Tena Mungu anasema sio mchoyo, anatoa kwa wabaya na kwa wema. Manake wabaya kama wakiweza kutunza vya kwao, wewe ukishindwa kutunza usianze kuwalaumu wabaya, jilaumu wewe mwenyewe ni wapi umefeli. Hivi unataka uniambie mimi sijengi, sijajenga, nataka kujenga lakini naona nikishika hela tu zinapurunduka. Siwezi kwa akati matumizi yenyewe unakula we mpaka unasahau kama kuna kujenga. Naongea na nani? Yaani unasema hela nikipata, naambia pastor, hela zinapuluka tu, sijui hata zina. Ni kweli kuna njia hiyo zipo, ni sawa. Lakini ni nini ninachotaka kusema? Matumizi yako umeyapima? Umechunguza matumizi yako? Matumizi ni zaidi ya kile unachokipata. Unategemea nini? Unaanza kumtafuta mchawi ni nani? Kweli? Unaanza kumtafuta mchawi ni nani?
Sio kweli. Lazima ujue akili yako ikae vizuri kwamba hapa hakuna mchawi, mchawi ni mimi. Hebu nibadilishe matumizi. Kwenye maombi ya siku 30 usipofunguliwa sasa nitasema Mungu mimi watu hawa ni wa kwako. Sema amen. Lazima ufunguliwe. Fahamu. Ufunguliwe. Mimi nakwambia sijui na mkosi wa namna gani. Nikianza kazi tu miezi miwili mitatu nimeachisha. Kazi unaifanya kama ya kwako. Kazi unaifanya kama ya kwenu. Yaani hiyo tu kuwahi kazini, bosi amefika, wewe hujafika. Unategemea nini? Eti umeajiriwa, bosi amefika, wewe unaenda saa 2 afu unajivutavuta. Nikawaambia juzi, wanawatenda kwa akili. Bosi hawezi akakukataza hivyo tu bwana, toka toka toka. Anakutenda kwa akili, anakuvutia pumzi. Ukipata mshahara wako anakwambia nenda, nimebadilisha mtu mwingine. Hello? Shalom. Mimi, yani wewe acha tu. Kila siku mimi napigwa kwenye ndoa yangu mpaka sielewi. Sijui niachike, sijui nijiachishe mwenyewe, yani sasa sielewi. Utapigwa sana. Kwa nini? Kwa sababu akili imekaa pembeni. Kwa namna gani? Niseme nisiseme? Mama ni tarumbeta. Baba penda kelele. Biblia inasema mwanamke mjinga asiye na akili hupiga kelele. Kelele za mwanamke ni sawasawa kama kuna vijidudu fulani. Wangapi wamelima ufuta? Kuna tunzi fulani hivi tunapigaga kelele sana masikioni. Ukipaliza huko hata ukijifunika hivi tunakuja hadi machoni. Zile kelele kwa mwanaume zinamtibua. So leo jifunze. Ukiona bao au mwanaume hajarudi nyumbani, usianze kumtafuta mchawi ni nani. Mchawi ni wewe. Sio kama unaelewa. Wewe mwenyewe. Kitu ambacho mmejadiliana ndani. Leo mwaka huu nataka tujenge gari, tujenge gorofa, tununue gari, tufuge mabanda ya kuku, mabanda ya ng'ombe. Kesho anasikiwa kwa shosti. Nakwambia saizi tumeweka mipango mizuri na mume wangu. Nataka tununue gari, tujenge kagorofa kadogo ka vyumba kadhaa, tupate mabanda ya kufugia ng'ombe na kuku hapa. Wewe unapita mtaani unasikia, hey, tumejua mipango yenu. Taka kujenga gorofa, taka kufuga ng'ombe wa maziwa, tumejua mipango yenu. Unajiuliza, nimekaa ndani nimesema na mke wangu, ghafla yale mambo yameenda kwa shosti, unasikia tena unapita nje wanasema kwa ile kwa kisauti vya umbea, mnajua hey, si nini vile. Unaniambiaje mwana wa Mungu? Humo ndani utakosa makofi wewe. Sio makofi tu, hata ushirikishi mipango mingine. Mwanaume yuko tayari kwenda kumchukua mtu mwingine, hamshirikishi. Sio wewe wa ndani. Hey, saizi mume wangu akirudi anachezea tu simu, analala, hana muda na mimi. Atakuwaje na muda na wewe? Unaanza kumtafuta, sijui kuna mtu fulani ame labda kimada, sijui mnasemaga vimada au vidumu, sijui nini huko, amempata mwingine, ndio maana hana thamani na mimi, ndio maana anipendi. Sio akupendi, sio ongee na wewe, ni kwa sababu. Sema sababu. Usimtafute mchawi nani, kumbe mchawi ni wewe. Tumalize, muda umeenda. Haleluya. Sio kama unajifunza kitu hapo? Okay, kama umejifunza kitu angalia Injili ya Yohana tena 9 hiyo hiyo mstari wa 13 pale. Haleluya wana wa Mungu. 13 hadi 27. Nitakimbia tu kwa haraka. Anasema basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope Juu ya macho, nami nikanawa, na sasa ninafanyaje? Ninaona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona? Hao wote wanatafuta nini? Sababu. Mchawi ni nani? Aliyefanya hili tukio ni nani? Aliyetuzidi sisi ni nani? Mwenye mbinu nyingine ni nani? Haleluya. Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Maana walikuwa wanajua. Yaani mtu akikiri kuwa yule aliyemfanya hivyo ndio Yesu Kristo atatengwa na nini? Ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena ninyi nanyi mnataka kuwa watu wanafunzi wake? Ni nini nitaka kusema hapa? Hawa ambao wanaitwa Wayahudi, manake hawa kwa lugha nyepesi walikuwa ni kama wanaosimama kwenye, kama hivi tu nimesimama hapa. Sio maana nimesimama hapa. Mfano, nimesimama hapa. Watu wa humu ndani wanakuja hawafunguliwi. Haleluya. Wanakuja tu tunaombewa, lakini magonjwa bado tunaondoka. Umeenda mahali umekutana na mtu amesema kwa jina la Yesu, pepo la ugonjwa, la ukiziwi, la ububu, toka, akapona. Huyu mtu ambaye ni mimi, badala nijihoji niko vizuri na Mungu, naanza kutafuta sababu. Aliyekuponya ni nani? Nani ameelewa? Aliyekuponya, lengo la kusudi yule mtu aingie kwenye bato na nani? Na huyu aliyekuwa hapa. Lengo na kusudi wakimjua Yesu aingie kwenye ngumi na Wayahudi. Ndio maana wakawa wanamtafuta, wanamuinda ili wamuue. Kwa hiyo hawa ushauri ni heri wangejitafakari wao, wasimtafute mchawi nani. Kwa kusema hivi, kama hao walikuwa kwenye kazi ya huduma, wanaendelea na huduma, na wewe kazi yako je? Kwa nini haiendi? Kwa nini haufanikiwi? Kwa nini haufiki unapotaka? Maana kikubwa ni kujitathmini wewe. Usimtafute mchawi nani, jiangalie wewe mwenyewe. Wenda ni mama ntilie, alafu unamfianguza mtoto. Nikisema hivyo nani ameelewa? Unamfianguza mtoto hapo, alafu unakuja unanipimia chai, kesho nitarudi. Sirudi. Hujaelewa? Sirudi. Unachukua visepi vya mtoto hapo, tena unakuja unakoroga mboga, au unaenda unachambua mboga, kesho sirudi. My God, sirudi. Kwa usiangalie jamani, mchungaji nilikuwa nauza sana, wateja walikuwa wanajaa, lakini saizi naona wateja hapo. Mtaanza kuuliza ni msafi. Hitimisho. Sema amina. Wafalme wa Pili 4:8.
17. Nataka tumalize na hicho. Amen. Wafalme wa Pili. Shalom shalom. 4:8 hadi 17. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njiani ile njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba, angalia, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? My God. Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyo. Ni nini nataka kusema? Ndio maana nikakwambia hitimisho. Wakati mwingine tatizo lako ulilo nalo usilikumbatie. Maana yake ni nini? Angalia kwamba hili tatizo nililo nalo ni kweli mchawi hakuna, lakini issue huenda ni mimi mwenyewe. Nifanye nini ili mambo yaje mazuri? Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa hana shida ya pesa. Shida yake ilikuwa ni mtoto. Sasa nifanye nini? Hakutaka kumtafuta mchawi aliyemloga kuwa tasa ni nani. Akasema hapa ni kutenda matendo mema. Ndio tunaachana na mawazo mabaya. Sema amina. Kwenye ile lengo la nini? La wazo la jana. Ni kutenda matendo mema. Huyu Elisha akitoka mlimani kuomba, anapitia hapa, anakula chakula, anaondoka. Lakini kwa nini tusifanye chumba? Akila chakula ale chumbani kwake, tumwekee kitanda na godoro nzuri, alale kwake. Alipolala, sikiliza, alipolala akaona maono. Huyu mama atendewe nini? Yaani vitu vingine ni simple. Ukiona hilo tatizo lako mchawi hujamuona, hebu mchokoze Mungu. Mchokoze Mungu. Yaani fanya tu kitu cha kumchokoza Mungu, alafu uone kama mambo hayatokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakwambia haya uyajue, uyaelewe. Mwisho wa siku utatafuta mchawi ni nani, kumbe Mungu anakuita pasipo kujua. Anataka ufanye kitu fulani pasipo wewe kujua. Akasema okay, sasa huyu mama tufanyaje? Gehazi nenda akamwita, akasimama. Sema naye, je, unataka nikuombee neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Sasa hapana, mimi ninakaa katikati ya watu wangu. Gehazi kiherehere, sema kiherehere. Huyu mama hana mtoto. Sasa okay, mwakani majira kama haya utakumbatia. Akasema usinidanganye, wewe ni mtumishi wa Mungu. Majira alipofika akakumbatia. Baada hapo kilipoendelea, kale katoto kakaa kwa babake, kakauma kichwa, kakafa. Amen. Biblia inaeleza hapo, wasema akaenda akambembeleza, mara akamwacha, akamlaza, sijui akaenda mlimani kumfuata. Aliporudi, sikiliza, akatumwa tena Gehazi, Gehazi nenda chukua fimbo, nenda kwa mtoto, mtoto akupona. Alikuwa anamtaka yule yule aliyemtabiria mambo yawe sawa. Simama mahali ulipo. Sijui kama naeleweka. Ni nini ninachotaka kusema? Kuna wakati mwingine shida ulio nayo, hebu mchokoze Mungu, hata kumtafuta mchawi ni nani. Kimbilia madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Mungu akubariki. Sasa leo Ninachohitaji uombe mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wengi wamekuwa wanapitia changamoto niliyosema, kumtafuta mchawi ni nani wa shida yake. Sasa hiyo ni roho ambayo sio salama sana. Hiyo ni hali ya kupiga ramli, kujua shida hiyo imeanzia wapi, imetokea wapi. Ninajua kama utakuwa nayo, maanake uende mbele za Mungu wewe mwenyewe kumwambia Mungu, hii hali naomba leo niondolee. Maana ikitokea nimepata kitu kidogo tu tayari ninaanza kumtafuta mchawi naye. Nimesikia maneno hivi tayari naanza kumtafuta nani aliyesema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Karibu mwarudishe kwa